Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha tena leo katika kipindi kama hiki ndani ya kikazi katika vikazi vya kheri. Tunamuomba Mola kama alivyotukutanisha leo, basi akatukutanishe tena peponi tukiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na haya yote ni kwa sababu ya mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana tuko tayari kutumia muda wetu kwa ajili ya kusikiliza maelekezo na muongozo aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile tunamuomba Allah atupe taufiki ya kuyaishi na kuyafanyia kazi yale yote tunayoyapata kutokana na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika tunasoma kitabu Riyadhu Salihin na mlango tunaosoma leo ni mlango wa 56, hadithi 503. Mlango wa 56, hadithi nambari 300, mlango ambao unaoelezea fadhila zinazopatikana katika kuchachikiwa na mali. Utakapokuwa na mali chache, utakapokuwa na maisha magumu, kuna fadhila kubwa sana. Lakini fadhila hizi ni pale utakapokuwa radhi na mahukumio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isije ikawa baada ya kusononeka, kulalamika, ukaona lawama zako na masononeko yako hayakusaidia chochote, ndipo mtu anapoamua kujirudisha kwa Allah. Isiwe hivyo, bali iko hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anatoa mwongozo wa namna gani subra, akasema subra ni pale tatizo Linapotokea kwa mara ya kwanza kabisa. Hata ukisikia innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, wenye kusubiri hulipwa malipo mengi yaliyokuwa hayana hisabu, ni subira ya awali, asabru inda sadamatil ula. Leo hadithi ya 503 imeelezwa na tabi'i katika wafasi waliokuja baada ya jopo la masahaba washika dini walikuwa ni attabi'i, ambao wao wamechukua dini kutoka kwa masahaba na masahaba wamechukua dini kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo baina yao na baina ya Mtume kuna daraja moja tu, ni masahaba. Katika hao matabiin yupo huyu Muhammad ibn Sirin. Tarehe yake kubwa, muda wenyewe tu umekuwa mchache mchache. Insha Allah siku tutaeleza habari za muheshimiwa huyu. Bwana huyu anasema an Abi Huraira radhiyallahu anhu, amepokea maelezo kutoka kwa Abu Huraira. Tukumbuke Abu Huraira ndiyo yule aliyemlazimu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yupo katika timu. Kuna timu takriban ya watu 400 wanaitwa Ahlus Suffa, wanafika 400. Watu hawa waliamua kukatika na dunia na kujiunganisha na akhera. Kila lililokuwa la ziada duniani wao halikuwa sehemu ya maisha yao. Wakiona jambo kwamba hili ni sehemu ya mapambo, ni sehemu ya kutaka kushiba, ni sehemu ya fahari, basi muda wa kuliendea hilo hawakuwa wameutenga muda huo, wanamtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo liliwafanya wawe na maisha magumu sana, jambo ambalo liliwafanya watafsirike vibaya, na wao wala hawakuhisi ubaya wa aina yoyote kuupata umaskini kwa sababu ya radhi za Mwenyezi Mungu. Jana Sayyid mlezi wetu, shekhe wetu Sheikh Muhammad Badawi alisema Mama Khadija alikuwa na mali nyingi, tastajiru rijala, alikuwa anaweza kuwakodi wanamume akawafanyisha kazi na akawalipa kwa fedha alizokuwa nazo. Lakini baada ya kupata nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mali alizokuwa nazo aliona si lolote si chochote, bali Mtume alimuona ndiyo bora, Mwenyezi Mungu alimuona ndiyo bora.
Akawa tayari kupoteza mali zake kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpaka anakufa, amekufa akiwa hana chochote cha kurithiwa, hana mtu aliyekuwa tajiri. Iko hadithi Mtume anasema, man kunna thalathatun man kunna fihi wajada halawatal iman, mambo matatu ukipata bahati yakawepo kwako, basi umeipata hasa ile imani yenyewe. La kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ni kuwa Mwenyezi Mungu na mtume wanapendeza zaidi kulikoni asiyekuwa wao, kuliko mali. Na ndiyo Bibi Khadija radhiyallahu anha, yeye alifikia kile kilele cha imani. Kitaka kujijua imani yako ikoje, jipime mapenzi yako na Mungu, mapenzi yako na vitu vingine. Abu Huraira anamuhadithia Muhammad ibn Sirin, laqad ra'aytuni wa inni la akhiru fima baina mimbari rasulillah sallallahu alayhi wasallama ila hujrati Aishata radhiyallahu anha maghshiyan alayya. Anasema laqad ra'aytuni, kwa hakika nilijiona. Laqad ra'aytuni, kwa hakika nilijiona. Wa inni, na hali ya kuwa mimi, la akhiru, ninaporomoka. Ukisikia kuporomoka ni ule udondokaji wa vyovyote utakavyofikia, haujipangi kwamba nakaa chini nafanya hivi, yani unatenguka, huna nguvu. Wapi? Fima baina mimbari rasulillah, nilikuwa ninajiona nikidondoka katika maeneo ambayo yapo kati ya mimbari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ila hujrati Aisha, mpaka kuelekea katika chumba cha Ummul Mu'minina Aisha. Katikati hapa nilijikuta napoteza nguvu, nadondoka, maghshiyan alayya, hali ya kuwa ni mwenye kuzimia, nadondoka kabisa. Sasa nikidondoka, kinachofanyika fayajiul jai, anakuja wakuja, fayadau rijlahu ala unuqi, anakanyaga mguu wake katika shingo yangu. Kwa nini? Wayara anni majnunu, na akiona akidhania kwamba mimi ni mwendawazimu. Sababu mtu mwenye akili zake hawezi akalala chini mahala ambapo si laiki yake kulala. Kwa anaona huyu mwendawazimu huyu nalala hapa. Wama bi min jununi, imezidishwa mim harfu jarri baada ya nafi, mbele kuna nakra liifadati al-umum, tena Nassun sarihun fil umum. Wataalamu wa ilmu ya lugha au usulul fiqhi wanasema ikizidishwa nun harfu jarri kabla ya nakira baada ya nafi inafidisha umum. Wama bi, na hali ya kuwa sina mimi min jununin, hata chembe ya uwandawazimu sina, niko mzima, lakini nadondoka, watu wanadhani kwamba mimi chizi. Sasa kama sio chizi, unadondoka dondoka ovyo, huumwi ugonjwa wa kuanguka, nini tatizo? Mabi illa aljua, sikuwa na chochote cha kunifanya nidondoke isipokuwa njaa. Huyu ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sahaba ambaye tunasoma tarehe tunaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kumtaka akunjue kishari, na Mtume ikawa anajaza kwenye kishari vitu visivyoonekana. Baadaye akamwambia akikumbatie kishari chake, fa idha fihi ilmun, kumbe alichokuwa anajaza Mtume ilikuwa ni elimu. Amejaza kwenye kishari, anachota anajaza, anachota anajaza. Mwenyewe Abu Huraira kahadithia hilo, anasema msinione mimi nina hifadhi kali, nina hadithi nyingi, nitakupeni siri. Sema siku moja tulikuwa na mtume wawili tu, hakukuwa na mtu mwingine. Basi mtume alinambia nikunjue kishari, akawa anachota vitu anajaza, anachochota sikioni, kinachojazwa sikioni, anachota anajaza, anachota anajaza. Alafu baadaye akaniambia kikumbatie. Nikachukua kile kishari nikakikumbatia. Akaniambia tangu leo hutasikia kitu kikitoka katika kinywa changu ila utakihifadhi. Ikawa ndiyo sababu ya mimi kila ninachosikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kinakaa kichwani. Nini mantiki yake? Mtume alimuandaa kuwa Abu Huraira atakuja kuwa mwalimu wa umma, yeye ataondoka, dini lazima impate mtu wa kuishika atakayesambaza ilmu iliyotoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa unadhani mtu anayeaminika namna hii, kuaminika na Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakuwa ni kama mimi na wewe? Hatuwezi tukafanana naye, lakini aliwahi kuzimia kwa sababu ya njaa. Hii inaonesha kuwa njaa si aibu, si kasoro, na kuwa na shibe si utukufu. Njaa si kasoro, si udhalili, na kuwa tajiri si utukufu mbele ya Allah, kama utukufu ni macho ya kibinadamu. Anasema Mabi, sina chochote kilichonisibu, illa aljuu, isipokuwa njaa. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na kuletwa kwetu na Imam Bukhari. Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha qalat, mama wa waumini, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mama Aisha anasema tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyi fi 30 saa min sha'ir. Kama ulofa na umaskini wa Abu Huraira haukutoshi kuona si aibu na si udhalili, mtazame Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye alikuwaje? Ummul Mu'minina anasema tuwfiya Rasulullah, alifishwa Mtume, kwa maana imechukuliwa roho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa dir'uhu, na hali ya kuwa nguo yake ya kuzuia silaha. Dir'u ni zile nguo za kivita wanazozivaa wapambanaji, akipigwa panga au mkuki usiweze kupita kwa rahisi. Ile ndio inaitwa adir'u, nguo za kivita zile. Sasa Mtume alikuwa nayo ya kwake, lakini dhiki ya maisha ilimfanya achukue nguo yake aende kuweka bondi. Ameenda kuweka rehani bondi kwa sababu ya chakula. Hali ngumu. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hajaikomboa mpaka anakwenda akhera, yani anakufa, nguo imewekwa bondi. Aliyemwekea bondi ni nani? Yahudi. Na hapa kuna darsa kidogo. Unaweza ukajiuliza, Mtume alikuwa na masahaba, ina maana wote hawakuwa na kitu mpaka rehani aende kuweka kwa Yahudi? Kwa nini asiweke kwa mmoja ya masahaba zake? Kuna majibu kadhaa. Jibu la kwanza, kwa ajili ya kuonesha ruhusa ya aliyekuwa Muislamu kufanya muamala na asiyekuwa Muislamu. Hilo la kwanza, ishara ila jawazi taamuli, ni ishara ya kuruhusu kuamiliana, ikiwa kuuziana, ikiwa kukopeshana, ikiwa kuwazimana baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Na ndiyo tunamuona Mtume amekwenda kuweka bondi nguo yake ya kivita kwa Yahudi asiyekuwa Muislamu. Hilo jibu la kwanza. Lakini jibu la pili, yawezekana masahaba, Mtume aliwakwepa masahaba kwa sababu wasingekubali kumpa Mtume kitu akaweka bondi mali yake, wasingekubali eti uchukue Nguo ya Mtume iwe ni dhamana ya kitu anachokopa kwako. Sasa Mtume kaona nikienda na dirii yangu kutaka kuweka rehani wanikopeshe chakula, wataikataa hii. Sasa acha niwakwepe, nimfate mtu ambaye yeye hana haya na mimi ya kuchukua rehani, ataichukua kivyovyote. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akenda kuweka rehani kwa yule Yahudi. Lakini la tatu, yawezekana ikawa siku ambayo yeye hali ilikuwa ngumu na hata kwao vile vile ilikuwa ngumu. Kwa hiyo akaamua aende kuweka rehani kwa Yahudi yule. Ameweka rehani mpaka anakufa, ikienda kukombolewa baadaye. Tuufia Rasulullah, amefishwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, wa dir'uhu, na hali ya kuwa nguo yake ya kivita maruhuna, imewekwa rehani, inda yahudiyi, kwa Yahudi, fi 30 saa, kwa pishi 30 min shairi, ya shairi. Yani mpaka chakula anakwenda kukopa, hana thamani, nikopeshe, mekopa, anaweka mali yake. Kwa hiyo kama ilikuwa haikutoshi njaa ya Abu Huraira kufasiri kwamba si udhalili, ikutoshe njaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufasiri kwamba umaskini na ufukara si kukosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wala usiishi katika unyonge, labda mimi nimemkosea sana Mungu ndiyo maana nimekuwa maskini, na yule aliyekuwa tajiri kampatia sana Mwenyezi Mungu. La, dhalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dhul fadlil adhim. Na wala hatusemi kuwa tajiri ni sehemu ya kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hatusemi hivyo. Pia kuwa tajiri, dhalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dhul fadlil adhim. Bali kukasirikiwa au kutokasirikiwa inategemea umepokea vipi hicho ulichopewa. Yawezekana umaskini ikawa sababu ya kuangamia, pia yawezekana utajiri ikawa sababu ya kuangamia. Na mara nyingi maangamizi yanapatikana katika utajiri. Hivyo tuwapongeze sana wenzi wetu ambao Mwenyezi Mungu kawakunjulia riziki, alafu tunagarauka nao misikitini, wanatoa kwa ajili ya kuimarisha mambo ya kheri, eti wanapiga hesabu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Hawa ndio wa kuwapongeza na kuwaombea kwa Allah azidi kuwaimarisha, kwa sababu mtihani wa utajiri ni mzito kulikoni mtihani wa umaskini. Anas ibn Maliki radhiyallahu an, kijana aliyelelewa katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amepelekwa Anas kwa Mtume ana miaka 10, kalelewa pale. Yeye anasema rahana nabiyu sallallahu alayhi wasallam dir'ahu bishairi, aliweka bondi Mtume.
Mtume sallallahu alayhi wasallam nguo yake ya kivita bishairi, hiyo be iliyokuwa hapo ipo katika mukabala wa thamani, ai bithamani shairi, alitakiwa alipe thamani ya shairi aliyochukua, thamani hana ya kutoa. Nitakupa sawa, utanipa, nashika nini ikiwa ni kidhibiti cha hiyo thamani? Na sheria imejuzu kuweka bondi, ila kuna taratibu maalum za kuweka bondi, wameeleza katika milango ya fiqhi. Sio sasa hivi mtu ukiweka bondi ujenda kulipa anataifisha moja kwa moja. Zipo sheria zake, wanaeleza wanachuoni wa ilmu ya fiqh. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kupitia Anas anasema rahana nabii, aliweka rehani Mtume dir'ahu, nguo yake ya kivita, bishairi, ikiwa ni mbadala wa thamani ya shairi aliyokuwa anatakiwa alipe, hana, ndo akaweka dir. Wa mashaitu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, na mimi mwenyewe nilishawahi kutembea kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam bikhubzi shairi, nikiwa nimebeba mkate wa shairi nampelekea Mtume. Yani Mtume unabeba mkate unapeleka kwake. Wa ihalatin sanikhati, na mafuta yanayotumika katika kutengenezea kitoweo sanikha, yakiwa yameshabadilika, yanaelekea kuharibika, lakini yalimfaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mtume wa Mungu aliyekwambia umaskini ni udhalili. Nani? Walaqad sami'tuhu yaqul, na kwa hakika mimi mwenyewe nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Samia hiyo hapa ilipo ni fiili mutaaddi, tena yataadda mafuulaini, inataaddi mafuuli wawili, wakati asili ya samia mafuuli wake huwa mmoja, lakini wataalamu wa lugha wanasema idha uliqat sami'tu bighairi masmu'i taadda mafuulaini. Samia ikiambatanishiwa kitu kisichosikika, kwa sababu mtume ni dhati, dhati haisikiki, inayosikika sauti. Sasa amefanywa mafuuli ni dhati. Samia ina mafuuli wawili hapa. Anasema walaqad sami'tuhu, kwa hakika nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema ma asbaha li ali Muhammadin illa sa'un wala amsa. Ma asbaha li, hiyo lamu bimaana inda, ma asbaha inda ali Muhammadin illa saa, hakukupambazuka Kwa familia ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ila pamepambazuka kukiwa na pishi ya chakula. Pishi tunaambiwa zakatul fitri kiwango chake ni saa inayotokana na qutil balad. Wanachuoni wakakadiria pishi moja wastani wa kilo 2.5, ikiwa na maana Mtume ameamka asubuhi ana wastani wa kilo 2.5 za chakula anachotakiwa alishe katika ali zake. Ali ni zile familia zinazomzunguka na kutegemea chakula kutoka kwake. Zilikuwa ngapi? Wa innahum latisaatu abiyati, hao ali wenyewe aliyopambazuka akiwa na pishi moja nyumba 9. Sasa gawa wewe kilo 2.5, gawa kwa nyumba 9, kila nyumba itachukua kiasi gani? Huyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hiyo imeelezwa na Imamu Bukhari. Amesherehesha, anasema al-ihala bikasri al-hamza ash-shahmu dhaib, ni yale mafuta ambayo yameshayayuka. Wasanikha binuni wal kha'il mu'jama, linasomwa sanikha kwa nun na khe iliyokuwa na nukta. Wa hiya almutaghayyira, mafuta yameyayuka alafu yameshabadilika, ndio anapelekewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema hadithi ya 506, laqad ra'aytu 70 min ahli suffa ma minhum rajulun alayhi rida imma izaru wa imma kisa qad rabatu fi a'naqihim faminha ma yablughu nisfa as-saqaini wa minha ma yablughu al-ka'baini fayajma'uhu biyadihi karahiyata an tura auratuhu. Rawahu al-Bukhari. Abu Huraira nilisema ni mmoja katika watu wanaoitwa Ahlu Sufa, nao ni watu waliokuwa na banda lao pembezoni mwa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kulikuwa na banda kubwa lenye takriban ya watu 400 wanaitwa Ahlu Sufa. Watu hao hawana kazi, watu hao hawana jamaa wa kuwasaidia, watu hao hawana mali. Jamaa yao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yule atakayeguswa katika Waislamu ameokota kitu anawapelekea. Walikatika na maisha ya dunia wakajiunganisha na maisha ya akhera, wanaitwa Ahlusufa. Nguo zao rafu rafu. Sasa Abu Huraira anasema laqad raaitu 70, nilipatapo kuwaona watu 70 min ahli sufa, wanaotokana na lile jopo la ahlu sufa. Kawaona wakoje? Ma minhum rajulun alayhi rida, hakuna hata mmoja katika hao watu 70 Mwenye nguo ya kujifunika juu, hana nguo ya juu, ima ana kikoi chake kakifunga mpaka tumboni, kimestiri utupu tu, mabega wazi, kifua wazi. Sio wameamua tu kuishi hivi, hawana. Wamesema utajiri ni utajiri wa akhera. Tukiwa na pupa ya dunia ndiyo ufukara, ndiyo watu wa kitasawufi wakaamua kutengeneza kasida ndefu, katikati wakasema faqirun kullu dhi hirsi ghaniyun kullu man yaqna. Ni lofa lofa hasa kila aliyekuwa na pupa ya dunia, huyo ni lofa, hata kama atakuwa tajiri vipi, muda wa kuwa anaikimbiza dunia, huyo ni lofa maskini. Ghaniyun ni tajiri, hata kama atakuwa maskini vipi. Kullu man yaqna, kila aliyetosheka moyo wake, huyu anakuwa tajiri. Ndiyo hawa ahlu sufa, fuqara lakini aghnia. Ma minhum, hakuna miongoni mwao rajulun, mtu, alaihi rida, aliyekuwa na nguo ya kustiri juu ya mwili, kwamba eti apate kikoi na apate na shati. Katika watu 70 hakuna, bali walikuwa na nini? Imma izaru, imma ana nguo ya chini peke yake, au kisaa, au ana lile shuka moja kwa moja lile. Waqad rabatu fi a'naqihim, wakiwa wamelifunga katika shingo zao. Kuna aina ya ufungaji wa shuka, kanga, kitenge, mtu anaweza akaichukua anajizungushia, alafu anafungia shingoni kwa nyuma hivi. Niliwahi kusema kama vile wanavyovaa watoto waliotoka kuhitaniwa, huwa wanafunga kwa nyuma huko. Hao ni masahaba, ndio watu watukufu ambao Mtume anajifakharisha kwa kusema bora ya karni ni karne yangu. Ndio wako hivyo, ndio jopo kwa lugha ya sasa, ndio vijana wanasema ndio machawa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapambe hao. Ukitaka kulijua balaa, mchokoze Mtume mbele yao, ndio hao. Faminha, basi miongoni mwa hizo shuka walizovaa na kuzifunga shingoni, ma yablughu nisfa saqaini, kuna ambayo mtu akiifunga shingoni inaishia katika ugoko, inavuka magoti kidogo mpaka hata kwenye kaabi haifiki, inaishia kiguo chenyewe kifupi. Wa minha, aliyejaaliwa ndo kapata kubwa, basi ma yablughul kaabaini, ndo ile inayofika katika hivi vifundo viwili. Kaabi ni hivi vifundo vinavyounganisha unyayo na ugoko, haya maungio ndio yanaitwa kaabi. Mwingine ndio unamfikia hapo. Alafu ni chembamba, sio kwamba pana, ni nyembamba hii kiasi. Fayajma'uhu biyadihi, anaamua kuikusanya na kuikamata kwa mkono wake.
Karahiyata antura auratuhu, kwa sababu ya kuchukia kuonekana utupu. Akirukuu hivi mwili si anautanua, itavutika, atakaa uchi. Au akiwa anatembea ikipeperuka kidogo, amekaa uchi, basi muda wote kaishika. Karahiyata antura auratuhu. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha anasema, kana firashu Rasulillah sallallahu alayhi wasallama min adami hashauhu min lifi. Kuna kitu kinaitwa adam. Adam ni ngozi, ngozi ile iliyodibadhiwa, ngozi kafa mnyama, ile ngozi inatumika kuwa ndiyo kama shuka linalounganishwa unganishwa, linajazwa vitu ndani, ndo linakuwa godoro. Lifu ni yale manyafunyafu yale. Mnazi, kuna lile kalala la mnazi. Kalala huwa linaungana na kigogo cha mnazi. Kamba inayoshika kalala na gogo la mnazi, kuna vinyafunyafu hivi kama nyavunyavu zile ndo zinaunganisha pamoja zile. Hata mtende nao uko hivyo hivyo. Sasa zile nyafunyafu zikikauka zile zinachukuliwa kutoka katika mitende, imechukuliwa ngozi, imeshonwa, ikaunganishwa, alafu ndo inajazwa ndani yake kama ndiyo sufi ya godoro la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndiyo godoro la Mtume aliyepewa dhamana ya dini. Anayasema haya Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha. Kana firashu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, lilikuwa tandiko la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama min adami, linatokana na ngozi, jamu adim, hashauhu ay mahshuwa, lililojazwa na kushindiliwa, min lifi, yale manyafunyafu yale ya mtende. Rawahu al-Bukhari. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mantiki ya hadithi hizi zote ni nini? Lengo ni kutaka kutuonesha na kutueleza fadhila zinazopatikana katika kuwa na maisha magumu, fadhila zinazopatikana katika kukosa nguo za fahari, fadhila zinazopatikana katika kukosa nyumba za fahari. Wala usihisi unyonge eti Mtume, eti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchukia sana. Hapana, asingefanya hivi kwa kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika darsa ndefu na muda ni saa 8 sasa na robo. Tusimamie hapa tuseme wallahu wa rasuluhu a'lam bisawabi. Taondokea hapa.